Call up hii kuna surprise yoyote ambayo ni tunasema surprise yoyote ambayo pengine imekushawishi kwamba kudiscuss chochote kuhusiana na timu ya taifa?
Surprise sio surprise kwa sababu recent form za wachezaji zimekuwa nzuri. Kwa mfano kwenye upande wa goalkeeping hakuna senior goalkeeper, hakuna Aishi Manula ambaye tunajua ni majeruhi.
Yeah.
Hakuna Beno Kakolanya ambaye tunajua yeye pamoja na Singida mara ya mwisho mambo yakuwa sawa, nadhani kuna kidogo na conflict zilitokea, lakini unasema fine kwenye eneo la goalkeeping unaamini aidha Abdultwalib Msheri ama Ali Salim wa Simba wanaweza wakapata nafasi na wakaipambania beji ya timu ya taifa. Kwenye eneo la center backs hakuna surprise nyingi, lakini bado anaendelea kukosekana mtu kama DICKSON JOB ambaye amekuwa na kiwango kizuri sana Young Africans, mabingwa msimu huu,
Nahodha wa timu wa klabu ya Yanga pia.
nahodha, japokuwa sio nahodha namba moja, namba moja ni Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini anaendelea kukosekana.
Yeah.
Na kwa DICKSON JOB watu wanajua, yani ipo wazi kwamba kinachomweka nje kwenye timu ya taifa sio kiwango chake, ni matatizo mengine ya nje ya uwanja. Inaonekana yeye sambamba na uongozi ama niseme na shirikisho, sidhani kama mambo yamekaa sawa sana.
Yeah.
Lakini kwa upande wa viungo, Yusuf Kagoma sijakuwa surprised kwa sababu ni mchezaji ambaye amekuwa akiperform sana tangu akiwa Geita Gold. Kwa ambao wanajua kutazama mpira nadhani wanakumbuka Yusuf Kagoma namna alivyokuwa anacheza vizuri. Lakini kwa goalkeeping japokuwa nimetoka, kuna ingizo la Yona Amos kutoka Tanzania Prisons.
Yeah. Yes.
Ukizungumzia moja kati ya timu ambazo defensively ziko very proper ni Prisons, yani hawajawahi kuwa na shida kwenye eneo la defensive. Yani utataja wachezaji kama kina Nurdin Chona,
Yeah.
Sahihi.
wachezaji kama kina Michael Ismail Mpesa, Vedastus ambaye alikuja akaondoka Prisons, lakini kwenye eneo la goalkeeping pia wamekuwa very bright.
Muyambi.
Walishawahi kuna kipindi kuwa na Aaron Kalambo ambaye sasa hivi yupo Dodoma, walishawahi kuna kipindi walikuwa na Beno Kakolanya, na hivi sasa wana Yona Amos ambaye ni goalkeeper mzuri sana.
Yeah. Sahihi.
Kwa hiyo I'm not surprised kwa ingizo la Yona Amos, lakini kwa upande wa striking ama kwa upande wa washambuliaji, yes, Mbwana Ali Samatta anakosekana. Juzi tu ametoka kuchukua championship na PAOK, wamecelebrate vizuri, nadhani alikuwa anastahili kuendelea kuwepo, lakini naendelea kurudia kauli yangu ya kila siku, hakuna ambacho tunamdai Mbwana Ali Samatta. Kama kuna sababu ambazo ni za nje ya uwanja zinamweka nje kwenye timu ya taifa, sidhani kama kuna mtu ana wasiwasi na Mbwana Ali Samatta kuhusu commitment yake na timu ya taifa.
Yeah.
Lakini taarifa njema ni ingizo la mtu kama Waziri Junior Shentembo kutoka KMC, magoli 12.
Yeah.
Nadhani collectively as a unit KMC imefanya kuwa focal point, wachezaji wote wanamtazama yeye, especially kwenye kutengeneza magoli. Watu kama kina Kenny Ali Mwambungu, wale fullbacks wale wakina Ibrahim Elias, wakina nani ule Lando naye
Yeah. Lanso.
Lando.
amekuwa akicontribute sana magoli ya mtu kama Waziri Junior. Kwa hiyo kuwa na average ama kuwa na wastani wa kufunga zaidi ya magoli 10 kwa msimu, amestahili kupata call up kwenye national team.
Yeah.
Cyprian Kachwele nadhani kila mtu anafahamu kwa ambao ana track maendeleo ya wachezaji ambao wapo overseas.
Yeah.
Kachwele pia ni mtu ambaye anatakiwa mnotice. Yupo Vancouver Whitecaps, timu ya pili ambayo inacheza MLS.
Yeah. Anatupia sana.
Hii ni extension ama niseme expansion team kwenye MLS kwa sababu ni timu ambayo inatokea Canada, lakini kwa wenzetu sheria zao and everything, ni timu ambayo ipo eligible compete kwenye MLS, na kama watu hawaja notice, amekuwa pia akipata call-ups kwenye first team, na sio tu call-ups, amekuwa akicheza na amekuwa akicheza vizuri. Kwa hiyo I'm fine with Cyprian Kachwele kuwepo. Ladack Chasambi sijaona jina lake likijumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Aha.
Na hii imekuwa kidogo shida yangu moja, yaani kwa hawa wachezaji ambao tunasema wanachipukia ama wanakuja vizuri kama kina Kevin John, tayari tunaamini wana potential.
Yeah.
Yaani mchezaji huyu ambaye anachipukia haina haja tena ya kuzungumza sana about his form, kwa sababu naamini yupo kwenye development stage ya football. Kuna makosa atafanya, kiwango kitaflop, hajafikia ile peak yake ya mpira.
Yeah.
Akifika huku ni miaka 27, 28, maybe 26 kama akiwa kama Faisal, lakini hizi ni stage za kudevelop. Kinachotakiwa ni mchezaji endelee kupata nafasi kwenye timu ya taifa, hata kama hapati nafasi ya kucheza, kwa sababu hapo you're talking about a squad ambayo ina watu zaidi ya 30.
Oh yeah. Yeah.
Yeah.
Sio kwamba wote wataingia uwanjani dhidi ya Zambia.
Yeah, sure.
Kuna wengine hawatagusa kabisa nyasi kwenye mchezo huo wa kufuzu kombe la dunia, lakini experience, unakaa pembeni ya watu kama kina Simon Msuva, unakaa pembeni ya watu kama kina Charles M'Mombwa ambaye by the way is a fantastic player. Yani ukitaja wachezaji ambao wanakuja vizuri Stars ni Charles M'Mombwa, striker fulani ambaye ana kasi, kimo chake ukikiona Ni mtu ambaye anaweza kumiliki mali na alikuwa pia very instrumental kwenye michuano ya kufuzu AFCON, lakini pia hata kwenye AFCON. Kwa hiyo unakuwa na maswali, kwa nini Ladack hayupo wakati tunaamini kwamba anapaswa nyakati hizi ndio endelee kujifunza, apate experience, kwa sababu tunapika generation mpya, yani generation ya kina Himid Mao, generation ya kina Simon Msuva, generation hii ambayo inaondoka sasa hivi, kama sio inaondoka haitakuwa ina muda mrefu sana kwenye timu ya taifa,
Oh yeah.
Yeah.
inahitaji kurithiwa. Sasa second generation tunapaswa kuiona inaingia. Ndio wachezaji kama kina Ibrahim Ahmad Bacca wanaingia, tunaona generation mpya inakuja. Kevin John tunaona hii generation mpya inakuja.
Kuna Clement Mzize
Ladack pia, Clement Mzize, Ladack pia anastahili kuwepo kwenye conversation.
paswa kupata heshima hii ya
Generation mpya ya Stars inayokuja, huyu pia anapaswa kuwepo. Hasitaki kuwa ni in and out nyingi sana kama ilivyotoka Kevin John. Kevin kuna kipindi alikuwa anaitwa national team, alikuwa hapati nafasi, lakini unaona yes, hii ni generation mpya ambayo inakuja. Kuna kipindi akaacha kuitwa. Yes, kuna matatizo ya nje ya uwanja, lakini hawa wanapaswa kuwepo kwa sababu kuna siku wao ndio inabidi wavae husika
Yeah.
Aha.
wa Simon Msuva, wao ndio inabidi wavae husika wa Mbwana Ali Samatta. Lakini overall una doubts na hichi kikosi. Unaona the best players wa kutoka ligi kuu Tanzania bara wameitwa, wengine kutoka Ihefu, Prisons, Novatus nimemuona, mseto mzuri kabisa, lakini naona kuna upungufu.
Mseto mzuri kabisa huo. Wa
Hivi karibuni tumekuwa nimezoea hivyo numbers ya diasporas wamekuwa zaidi ya watatu ama wanne, zaidi ya watano.
Yeah. Wengi.
Kwesi Kawawa ni diaspora, ndio?
Yeah.
Yeah.
Haji Mnoga diaspora, ndio?
Mm.
Ben Starkie ni diaspora, ndio? Charles M'Mombwa ni
Yeah.
Yeah.
diaspora, ndio?
Mm.
Kuna kipindi alikuwepo ule Danilo pia
Mm.
Danilo, yeah.
diaspora. Kuna mwingine jina linatoka, alikuwa kidogo nywele zake ndefu ndefu, naye pia ni diaspora.
Tarini Ararakia.
Nani?
Ah, yule kama Mwarabu.
Tarini Ararakia.
Tarini ni diaspora pia.
Eh.
Naona sasa hivi ime decline kidogo idadi ya diaspora, sijajua reasons ni nini, lakini hawa ni performance, lakini unajua tofauti yao ni nini?
Ah, sasa. Ah, performance tu shehe. Ah, sio unaita kwa sababu diaspora tu.
Eh.
Hawa diasporas, unajua moja ya kitu kuhusu hawa diasporas, sio wanakuja labda kuchallenge moja kwa moja kwa starting 11, kwa sababu kwa mfano hawa diasporas ambao tunawazungumzia, mwenye uhakika wa namba kwenye starting 11 ni nani? Si Haji tu,
Mnoga.
Yeah.
Haji Mnoga, Kwesi kwa sababu labda akina Isha wapo, labda na
Labda na Kwesi.
Kama Aisha yupo.
Yeah.
akina Beno, lakini bado unaona kabisa Abdultwalib, mtu kama Ali Salim wana nafasi ya kwanza mbele ya Kwesi Kawawa.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Mwalimu ndo ataamua.
Kwa mtazamo wako wewe.
Lakini hawa wanachokuja kukileta, experience yao ya professional football wanaiongeza kwa wachezaji ambao hawajapata makuzi ambao wamepata wao.
Yeah.
Huyu Haji Mnoga ambaye tunamzungumzia
Ah,
Mm.
alikuwa kwenye setup ya England youth level.
Yeah.
Kuna kipindi alikuwa anaitwa hizi timu za under 17, under 19 alikuwa anaitwa. Huyo mchezaji unategemea atakuwa na the same experience na mchezaji ambaye katoka kwenye youth setup ya Mtibwa, youth setup ya KMKM. Kwa hiyo mimi no, yani usinielewe vibaya Kampista.
kama uperform.
Simaanishi kwamba hawa wanastahili kuwepo.
Mm.
Lakini nilikuwa naona kama kuna kitu fulani hivi wanakiada hata kama hawachezi, na nilikuwa naamini kwamba itafika siku maybe tunaweza tuka attract wachezaji ambao wana class, wana daraja kubwa zaidi ya hawa, kwa sababu sasa hivi ninapomzungumzia Haji, Haji sasa hivi ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana perform vizuri sana national team ya Tanzania, japokuwa ni diaspora.
Mm. Yeah. Mm.
Yeah.
Siku nyingine unaweza kuta kuna mchezaji ambaye ana asili ya Tanzania, mfano labda Yusuf Poulsen ambao watu wanamkumbuka na timu ya RB Leipzig, mchezaji wa timu ya taifa ya Denmark. Unaweza kuta kuna wengine huko wana class, wana talent, lakini unapaswa kuona kama kuna mtu amefanya vizuri na national team ya Tanzania, bwana, kumbe pale naweza.
Yes, kama
Yaani kama ilivyokuwa kwa mtu kama Kevin Prince Boateng.
mm.
Kevin Prince Boateng diaspora, yule mchezaji ni Mjerumani.
Yeah. Mm.
Jerome Boateng ambaye ni kaka yake anacheza German national team.
Yeah.
Lakini alichokifanya mtu kama Kevin Prince Boateng ndio leo kimewavutia wakina Inaki Williams kuchezea timu ya taifa ya Ghana.
Mm.
Kwa sababu gani? Kevin alikuwa amekuwa relegated na Portsmouth, si ndio?
Oh yeah.
Yeah.
Anahitaji kupata platform aonekane. National team ya Germany hana nafasi.
Ya Ghana.
Mm.
Unakutana kina Bastian Schweinsteiger, unacheza wapi?
Yeah.
Yeah.
Alichokifanya Kevin Prince Boateng aka-opt kwenda kuchezea Ghana World Cup 2010, wakina Sulley Muntari, wakina Michael Essien
Yeah.
Wewe.
Naam.
wakafika robo fainali ya kombe la dunia.
Yeah.
What happened to Kevin Prince Boateng? He went to AC Milan.
Mm. Yeah.
Yani kupitia platform ya Ghana. Kwa hiyo imekuwa rahisi ku attract wachezaji wengine kuja kuchezea national team ya Ghana because Kevin Prince Boateng alianza ile movement. Kwa hiyo hata wachezaji diaspora naamini pia wanaweza kuwa njia ya ku attract movement ya wachezaji bora zaidi kutoka diaspora kucheza national team ya Tanzania.
Mm. Mm. Kampista, mimi binafsi yangu sina mashaka sana na hiki kikosi na najaribu kumpongeza pia coach kwa, of course kuna wachezaji wengi wanafanya vizuri kukaa na kupata hii blend.
Unaona kabisa wamekaa na kutuliza kichwa. Ndio malalamiko yatakuwepo. Dickson Job issue yake ni very clear. Kwa moja kwa moja lazima ukubali kwamba huenda ni lile tatizo la kinidhamu ambalo liliibuka, kwamba yeye alikataa kucheza ile position ambayo kocha alimwambia. Unakumbuka ile story? Kwa moja kwa moja unaweza uka connect dot ukaona kwamba kuto kujumuisha kwake pengine kunatokana na ile, lakini si kwa kile kiwango chake cha ambacho anakionyesha uwanjani. Kwa issue ya Ladack, mi nataka niungane na Hemedi. Unajua tunaongelea habari ya kufuzu World Cup, hatuongelei friendly international games, na kama tunaongelea habari ya kufuzu, kwa hivyo unahitaji kwenda na wachezaji ambao kwa namna moja au nyingine wataenda kutumika, si wale wachezaji ambao unataka kuwakuza kwa namna moja au nyingine. Zipo njia ambazo unaweza ukatumia kuwakuza. Nakubaliana na Lissu kwamba of course wanahitaji experience, wanahitaji kukaa pembeni ya mabraza zao ambao wamefanya makubwa na kujaribu kujifunza.
Yeah.
Lakini tunaenda kwenye michuano ambayo kila mchezo una count. Kwa hivyo unaenda na uwiano wa kikosi ambacho unajua kabisa kwa namna moja au nyingine hawa wanaenda kuwatumia kutokana na uzoefu wao na wanaweza wakanivusha. Kwa hiyo silaumu sana kwa Ladack kuachwa, naamini bado ana muda wa kuprove, ana muda wa kuweza kucheza national team kwa muda mrefu sana. Ni kama issue ambayo ilikuwa inatokea kwa Pascal Msindo. Alikuwa na uasha sana, lakini umeona aliendelea kufanya vile wiki.